Na katika kile ambacho kinaonekana kama dokezo la Rais William Ruto kushirikiana kimikakati na kinara wa Azimio Raila Odinga, Rais Ruto akizindua ukumbi wa viwanda kaunti ya Homa Bay alisema kwamba analenga kutimiza ahadi yake kwamba serikali itahakikisha ujumuishaji wa wote na hakutakuwa na mipaka ya upinzani na serikali. Tamko hilo limeonekana kuashiria kwamba Ruto anampigia upatu Raila kupata kiti cha mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Umoja wa Afrika. Na kama anavyoarifu Seth Olale, Waziri Aisha Jumwa alimtembelea Raila afisini na kumkabidhi ripoti ya uwakilishi wa kijinsia humu nchini.
Saa chache baada ya Rais William Ruto kufanya mkutano maalum na Rais wa Uganda Yoweri Museveni na kiongozi wa upinzani Raila Odinga nchini Uganda, Rais Ruto alitua mjini Homa Bay kuhudhuria kongamano maalum la uwekezaji katika kaunti hiyo.
She has chosen to invest that time. And that is why
Kimya kuhusu ushirikiano wake na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kikakatizwa.
There is space for all of us in Kenya. You do not win by making others lose. We want a win-win outcome for all of us. We all want to be winners because those in the opposition must mean well for Kenya. Those in government must mean well for Kenya.
Semi hizo zikionekana kudokeza msimamo wake kuhusu azma ya Raila kuwa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika, ila hakuwa mwepesi wa kufafanua zaidi.
That, Your Excellency, we have a gift from Homa Bay County.
Rais akielezea lengo la ziara yake katika kaunti hiyo na kutoa hakikisho kuwa ataendeleza uhusiano na viongozi wote bila kuzingatia msimamo yao ya kisiasa.
There are no citizens who are in the opposition or Kenyans who are in the other side. It is only these leaders who have a job to do something in parliament. But all Kenyans are on the same side. We belong to one nation and we have one goal to make Kenya a great country that we can bequeath to our children who will come after us.
Aidha, Ruto ametangaza kwamba kaunti ya Homa Bay itaandaa sherehe ya kitaifa ya mashujaa mwaka huu. Hayo yakijiri, waziri wa jinsia Aisha Jumwa alizuru afisi ya Raila hapa jijini Nairobi. Mkutano wa wawili hao ukihusu ripoti ya utekelezaji wa sheria ya uwakilishi wa kijinsia kwenye nafasi za uongozi na ajira. Ripoti hiyo tayari imewasilishwa rasmi bungeni.
Tunataka hiyo sheria ibadilishwe ili wamama wawe wanachaguliwa kwa ile mfumo inaitwa proportional representation, na wanakuwa sawa na wanaume katika bunge.
Uhusiano kati ya rais na Raila ukijiri baada ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga kutangaza kwamba atawania uwenyekiti wa Umoja wa Bara Afrika, hatua ambayo imeungwa mkono na muungano tawala wa Kenya Kwanza. Seth Olale, Runinga ya Citizen.